Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, my name is Leyla and please listen today na video ya leo ni very very interesting cause nataka kuonesha ni kwa jinsi gani kabla sijaonesha, YouTube subscribers, please subscribe to my YouTube channel ili muweze kuenjoy content nzuri kama hizi.
Usipo Okay?
Inakuweni unawezaje kutokutumia moto saloni? Sasa leo I have a new surprise for you. Welcome.
So nilianza kwa kufumua nywele kama kawaida. Mnavyojua ukitaka kufanya steaming unafumua nywele yako kisha unaenda kwa ajili ya kuosha. So hapo ndo nilikuwa naanza kuosha na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa bila povu. So povu la kwanza mnavyojua huwa linakuwa ni kidogo tu, mtu anakuosha, povu inakuwa ni ya kawaida, then anakusuza kisha anakuosha tena. Na hilo lilikuwa ni povu la pili. Kama mnavyoona shampoo yetu ina povu nyingi kabisa nzuri na ya kuvutia.
Nilipomaliza
Kuosha nikaanza kuwekwa steaming ambayo tunaita moisturizing deep conditioner. Guys, hiyo pia unaweka kidogo. Hiyo kazi yake nimekuwa nikiwakumbusha kila siku ni kuipa nywele yako unyevu kuanzia ndani kabisa ya ngozi ya kichwa kuja juu, ili nywele isiwe ngumu ikakakamaa, mwisho wa siku inakatika.
baada ya hapo nilikaa kwenye steaming kwa dakika kadhaa.
So baada
Guys, nimetoka kwenye steam hapa, nasubiri nywele ipoe ili nioshe.
ya nywele kupoa kidogo, unaosha nywele na maji ya kawaida. Guys, mara pili unaosha kawaida kabisa. Then nikapaka leave-in conditioner. Yes, hiyo ndio leave-in conditioner yetu nzuri ambayo kama unaona mdada wa saluni hapo pia alikuwa anaisifia, anasema mkononi inateleza nywele inakuwa laini mno. Baada ya hapo nilipaka mafuta ya nywele. Guys, hizi ni pre-process ambazo unazifanya baada ya kuosha nywele yako na kama hautaki kutumia moto kwenye nywele yako.
Na washauri tena kwa my hair lovers, moto sio mzuri kwa nywele zetu. Moto ni adui namba moja kabisa wa nywele zetu. Unaweza ukanunua product nyingi sana za nywele, ndio watu tunapofeli hapo. Unanunua product ya nywele, unalalamika unafanya steaming, unafanya sijui nini, lakini imagine mtu umetoka kufanya steaming hapo hapo, alafu umeweza kufanya steaming, unaenda ku blow dry. Kwa umetoka kurekebisha tatizo, alafu unaweka tatizo lingine. Steaming haitafanya kazi yoyote ile, kwa sababu umeenda kuweka unyevu kwenye ngozi yako ya kichwa, alafu unaenda kuchoma tena moto. Imagine.
And so baada ya kumaliza vile, niliwaambia nataka kusuka nywele yangu, na leo sitasuka mabutu, leo nitasuka nywele nzuri kwa kutumia uzi wa Brazilian. Pia nitatumia hiyo ni Style Mousse kwa ajili ya kufanya nywele yangu nitakapofumua isiwe na harufu mbaya na itakuwa nzuri na itakuwa na mawimbi vizuri. Bye. Hivyo ndo kama mnavyoona hapo, tulisuka vizuri na Style Mousse yetu, na baada ya kumaliza nilimwambia I spray kwa juu kwenye nywele yangu anipake. Mind you, hapo nimesuka nywele yote ilikuwa imeloa maji, haikuwa imekauka wala siku blow dry, na bado nimesuka vizuri kabisa.
Okay guys, nilichotaka kuambia leo ni kwamba si tu kukausha nywele kwa kutumia mabutu, no, lakini pia unaweza ukaenda saluni ukaosha nywele yako na ukamaliza kuosha nywele yako ukasuka mtindo wako wowote unaotaka wewe